Tabora, karibu Toronto.
Na hivi karibuni tumeibua hoja nyingine mpya au ukatili mwingine mpya wa kijinsia ambao umeshamiri kwa kasi kwa jina maarufu mashangazi. Wamewavamia sana watoto wetu wa kiume, na ukiangalia wengine kisingizio ni ajira. Kwa hiyo napata mahali ambapo analelewa, nabebwa, nabembelezwa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Nadhani sasa iko haja ya kuelekeza nguvu zetu kwa vijana wa kiume, tuwasaidie, tuwafundishe, tuwaelekeze umuhimu wa kufanya kazi, kujitegemea, lakini upande wa pili tueleze bila kumung'unya maneno, akina shangazi wawaachie watoto wetu wa kiume, wanawamaliza, wanaharibu future ya watoto wetu. Kesho kesho kutwa tutakuwa hatuna kizazi chenye nguvu ya kuzalisha kwa ajili ya taifa la kesho. Akina shangazi wanajielewa, na kwa vyote vile, hata kama ni jambo linafanyika kwa siri, sisi tunaishi mtaani, tunaona, tusifiche na tusinyamaze, tupige kelele, tupaze sauti kwa nguvu zetu zote, tuhakikishe kwamba hawa kina shangazi wanaacha vijana wetu.
Kuna umuhimu mkubwa wa kugeukia upande wa pili wa kupinga ukatili dhidi ya watoto wa kiume. Lakini si watoto wa kiume tu, tumegundua vile vile kwamba wanaume na wao wanafanyiwa ukatili katika nyumba zao. Bahati mbaya tu kwamba wanaume wengi hawathubutu kusema, labda kwa sababu imezoeleka kwamba wanaume ndio ambao pengine wangetajwa kuwa ni wanyanyasaji, lakini kumbe na wao wananyanyaswa katika familia zao. Kuna wengine wanapigwa na hawathubutu kusema, kwani ni aibu, aibu katika jamii zetu. Lakini vile vile wananyimwa haki zao za ndoa, na hivyo kuwafanya wengine wanajinyonga, wengine wanapata shida za kisaikolojia na mambo yanayofanana na hayo.
Kuna sera wakati wa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni nzuri sana, kwamba kila Mtanzania awe mlinzi wa mwenzake. Hicho kitu tumekipoteza sana Watanzania. Tunatakiwa turudi kwenye enzi zile kwamba kila Mtanzania awe mlinzi wa mtoto wa mwenzake. Angalia maisha ambayo huyu anaishi, usiyafumbie macho, hata kama sio wa kwako, mtoto wa jirani wa kwako. Tuwe na namna fulani ya kulindana na kusaidiana, lakini pia isiishie tu hapo. Ukiona kuna mahali ambapo kuna mtu anafanyiwa vitendo vya kikatili, toa ripoti, saidia kadri unavyoweza, ikishindikana toa taarifa. Lakini pia tuombe serikali wawe na namna fulani ya kuongeza kasi ya kutendea kazi matukio. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinamalizwa nje ya mfumo na wanavinyamazia. Hii kitu imekuwa na sura mbaya sana.
Kanisa ni sauti ya wale wasiokuwa na sauti, na wengi wa hawa wanaonyanyaswa hawana mahali pa kusemea, hawathubutu kusema. Tena inawezekana mila na desturi zingine zimewazuia wasiwe na mahali popote pa kusemea.
Kuna watoto wengine hawana uwezo wa kusema kwa sababu ya mazingira, lakini kwa sababu ya uwezo wa wazazi wao wanamaliza nje ya mfumo. Wamemaliza kwa 200,000, kwa 1,000,000, lakini huyu mtoto bado still ana changamoto iliyomkuta, ameshaathirika kisaikolojia. Wazazi wamechukua pesa, lakini huyu mtoto bado yuko katika mazingira mabaya. Kesho kesho kutwa ile taswira iliyojenga kichwani kwake itamuathiri baada ya miaka mingi ijayo, na tutakuwa na taifa baya kabisa, kwa sababu huku ndani ameshaumia na wazazi washamaliza nje ya mfumo. Kitu kibaya sana. Kwa hiyo serikali warudi kuhakikisha kwamba hakuna kesi ambazo zitakubalika kumalizika nje ya mfumo ulio rasmi.
Maisha ya kiroho hayako hewani, yako kwenye mwili huu. Ili haya maisha ya kiroho yapate makao mazuri, ni lazima mwili ukae vizuri. Tukubaliane kwamba mtu ambaye amefanyiwa ukatili wa namna yoyote, athari hizo haziishii tu katika mwili, lakini zinagusa roho pia. Ili tuweze kuwa na waumini wazuri katika madhehebu mengine ya Kikristo na ya Kiislamu, ni lazima wawe ni watu ambao wamekombolewa pia katika vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.